Mada ziko mzuri sana, Mr. Speaker. Kitu ya kwanza nataka kusema mimi niko one term, Mr. Speaker. Unajua tunasema one term na Mr. Speaker, nikikumbusha memba wenzangu tuko one term. Na kwa hii one term tukumbuke kuna wengine wanasema saa hii watu wa Sugoi, Mr. Speaker, wanasema Ruto must come, Mr. Speaker. Sisi tunasema one term, lakini wao Sugoi wanasema Ruto must come home. Sisi tukimshasema tukishamfukuza huko nyumbani, wao waende wamkaribishe, wamwambie Ruto must come, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuongea hii mada ya Kalonzo ati alienda State House, Mr. Speaker. Nani ako na proof Kalonzo akiwa State House, Mr. Speaker? Saa hii watu wa Nyanza, Mr. Speaker, wanatuambia mimi nataka kutetea kiongozi wangu, Mr. Speaker, juu hakuna evidence. Gachagua na hii chama yake anafanya business, ni sawa. Saa hii wanasema Kalonzo azunguki, ni sawa, ati alikuwa State House. Kwa watu wote, Mr. Speaker, ule mtu ako na watu wake wote block ameweka kwa mfuko ni Kalonzo. Gachagua, kwa nini Gachagua anazunguka Mount Kenya? Juu hakuwa amewin Mount Kenya. Gachagua anazunguka Mount Kenya awini kura za mlima, Mr. Speaker. Kwa hivyo kwa hao watu wote wa opposition, wale watu wako na kazi mingi, Mr. Speaker, ni Gachagua, Sifuna lazima azunguke atafute watu wake, Mr. Speaker. Kalonzo yeye anajua ile siku hata Kalonzo tuletewa hapa tukienda election kesho, hatuambie sisi Wakamba tuende, hata atuambie tuende kwa Ruto, tutamsikia. Kwa nini tusimsikie? Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu hivi, kwanza watu wa Nyanza, Mr. Speaker, wanataka kuchafua kiongozi wetu akisema Kalonzo ni watermelon, ni sawa. Kalonzo ule mtu alimuita watermelon ni Raila. Na kwa hao watu wote, Mr. Speaker, sisi Kalonzo, ile kitu ilifanya Kalonzo aitwe watermelon, aliingia kwa government 07. Kwa hiyo government Kalonzo ameingia mara moja, Mr. Speaker. After hapo tukasupport sisi Wakamba, tukasupport watu wa Nyanza, Mr. Speaker. Kwa hao watu wa Nyanza kila election 3 times wametuacha wakaingia kwa serikali, Mr. Speaker. Kwa hivyo kwa hao watu wote nani wambaya? Ni nani? Ni nyinyi. Kwanza nyinyi mko na ndeni ya watu wengi. Hao watu wa Nyanza mko na ndeni yetu. Watu wa Nyanza wako na ndeni yetu, na hii msikie vizuri. Watu wa Nyanza mko na ndeni ya Wakamba, mko na ndeni ya Waluhya, Mr. Speaker. Sisi
I think kuna swali.
hey, swali ni moja,
Nataka mtu mmoja.
Mr. Speaker, I want to inform the member. Kalonzo hakuitwa watermelon juu ya kuingia kwa serikali 2007.
Ni afuta hapo.
Kalonzo ile time tulikuwa tunaenda kwa constitution ya 2010.
Ehe.
Hakuwa anaonyesha side mahali yako. Saa zingine alikuwa kwa banana, saa zingine kwa orange. That's why aliitwa watermelon because he was showing us green and red. So he didn't know where he is.
Aha.
Not kuingia serikali. Sasa useme ati tuliingia kwa serikali ndio maana aliitwa watermelon.
Ni sawa Mr. Speaker, nimeshika memba mwenzangu, lakini kutoka hiyo siku, unajua pia lazima uangalie interest yako, Mr. Speaker. Kalonzo walienda Mombasa wakaform chama na Raila, Mr. Speaker, na akaangalia hivi akaruka akakimbia na certificate ya chama. Hapo ndio nini ODM na Mount Kenya ilitoka, Mr. Speaker. Na hapo ndio Kalonzo aliitwa watermelon. So Kalonzo alikuwa anatafuta chama yake. Kutoka hapo, Mr. Speaker, nataka kurudi bado hapa. Kwa hao watu wote wako opposition, Mr. Speaker, yule mtu ako na kura zake hata kama ni kidogo ni Kalonzo, Mr. Speaker. Kwa hivyo Gachagua hafai kusimama ati sasa alikuja tukamkaribisha Ukambani, akasema sisi ni makazini wake, Mr. Speaker. Na tukamwambia aende atafute kwanza akuwe kingpin wa Mount Kenya. Kalonzo ni kingpin wa Ukambani. Hiyo ni kweli, kila mtu anajua. Gachagua na Sifuna wao ndio wanatafuta ground. Na kwa hao watu wote, Mr. Speaker, Sifuna ni yeye amewini sana kwa hizi ground, Mr. Speaker. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sifuna ako na Waluhya, Mr. Speaker. Sifuna anaweza enda Mombasa, ako na support Mombasa. Sifuna ako na support hata kwa hapo Ukambani kwetu, Mr. Speaker. Hata hii Mount Kenya, Sifuna anasema sisi, kuna watu wa Mount Kenya wanasema sisi ni Sifuna, Mr. Speaker. Watu wa Nyanza wako. Kwa hivyo nataka kuambia watu hivi. Kitu ya kwanza tuheshimiane kwa hiyo opposition. Kama hamtaki tukuje kukosana. Na tukikosana mtu mmoja tu akitoka hivi, Mr. Speaker, Ruto amewin. Kwa hivyo nataka kuambia watu hivi.
Sisi tuelewane. Na kitu ya kwanza, mimi nataka kuambia watu wa Nyanza hivi, Mr. Speaker. Watu wa Nyanza nyinyi msitudharau, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Wanatudharau ati tumekuwa nje ya serikali mara mingi, Mr. Speaker. Na hao watu handshake, Raila angefanya handshake bila kura za Wakamba, angefanyia wapi? Bila kura za Wakamba Raila angekuja namba 2. Na kwa hii handshake yote, Mr. Speaker, mimi na Wakamba wetu tulikuwa tunaenda maandamano, tukienda maandamano Raila anaenda anafanya handshake, Kalonzo anabaki nyuma. Kwa hivyo tusikuwe wazuri sana, Mr. Speaker, ati mtudharau sisi watu wa Nyanza, Mr. Speaker. Sisi tutachukua Waluhya. Kitu ya kwanza, Waluhya kwanza nataka kuambia Mluhya mwenye ako hapa, sisi tunawapenda sana. Sisi tulia samba, wewe walisema wewe si Mluhya. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Waluhya hivi. Kwa hao watu wote zile kabila ziko Kenya. Kwanza Mluhya ni Mbantu, tulitoka na wao Kongo. Mr. Speaker, we are Mbantu, sisi wote tulitoka Kongo, Mr. Speaker, na tulipita njia moja. Kwa hivyo nataka kuambia Mluhya hivi. Ni wakati wetu tulibadilisha tukaita Wakamba. Mr. Speaker. Nywele zote tulia. Najua unanitoa time, Mr. Speaker. Nikimalizia, Mr. Speaker, dakika moja. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya hivi. Kwanza mpende mtoto wenu. Tulitoka Kongo pamoja na sisi tukapenda Mkamba wetu. Kwa hivyo hii ni time ya Waluhya kusimamisha kiongozi mmoja. Mambo ya kukatanisha hivi kura za Waluhya na Wakamba hata zimeweka president, Mr. Speaker. Zikienda mahali pamoja. Kwa hivyo nataka kuambia muamuke. Na Gachagua asitupange. Gachagua watu wa Mount Kenya, na mbona Gachagua mwenyewe watu saa hii anasema Kalonzo anaenda State House na bado watu wanasema yeye anaenda nje na Ruto mwezi moja na wakati mmoja. Wanaenda kufanya nini US? Mbona yeye atuambie anaenda kukutana na Ruto huko US? Hakuna Kalonzo alienda pale State House. Ile kitu hiko ni hivi. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Nikimalizia dakika moja. Ile kitu hiko sisi Wakamba 2027 sisi hatubaki nje. Either tuandamane ama tuende wapi? Na unajua kwa hao watu wote Wajaluo ni wao wametuzoea. Tukiandamana wanaenda kwa government, wanatuacha. Wakishatuacha wanatuambia sisi ni waoga, Mr. Speaker. Kwanza hawa ni wako na deni zetu wote hawa. Hawa wote ni watu wa Nyanza. Wako na deni yetu. Kwa hivyo waheshimu Kalonzo. Bila Kalonzo hakuna venye Raila angefanya handshake. Hakuna venye Raila angefanya handshake bila kura za Kalonzo. Asante sana.
Bila Kalonzo ni tabu.
Bila Kalonzo.